Naomba ndugu zangu wale waliojiandaa kuleta, tunataka tuwakabidhi. Tumechukua mataji matatu, myaone mbele yenu na mbele ya waandishi wa habari ili muweze kutupa ile bonus yetu. Kwa hiyo afisa mtendaji mkuu, nitaomba upokee hayo mataji na uzungumze dakika moja kumkabidhi hapa ili sasa Mheshimiwa Rais aweze kupokea ile cheki, maana asije tukawa tunayazungumza tu wakati mataji yenyewe hayapo.
You go down there.
Na wachezaji wetu wapo hapa.
It's on. Thank you.
Fiston Mayele anakabidhi taji la FA.
Oh.
Djigui Diarra anakabidhi ngao ya jamii na
Kudaka mishale. Anajua Kiswahili siku hizi, eh?
Dickson Ambundo pamoja na Zawadi Mauya kwa niaba ya wachezaji wengine pia na wao watakabidhi kombe la ligi kuu ya NBC.
Hiyo ametia engine nini? Na mapiston
Sasa nimkaribishe hapa mtendaji azungumze mawili matatu and then tukabidhiwe kile tulichokuwa tunakistahili kama bonus.
Asante.
Karibu.
Asante sana Hassan Bumbuli. Let me observe the protocol and congratulate our president, Engineer Hersi Said. It's not a common cause when you are a president and you are provided with so many trophies, new contracts, new deals. That means the good things are coming our way. So congratulations are in order for Young Africans kwa upande wa rais wetu. It was a very tough season last. We don't have much to say. Hii imepita. Msimu huu umepita. We've got a new challenge ahead of us. So with those few words, I just want to observe the protocol and say thank you very much. I see the faces, all the bosses are here. Even in the front table, the bosses are here. So we're saying that it is a promise to our fans that we'll go back and work hard to ensure that we are able to tulete matokeo kwao, because this club without success will forever be in trouble. So coming from me personally as a CEO of the club, I just want to kupongeze Mr. Abbas, Mheshimiwa Abbas, for the work that you've done, not only today that we're signing the contract, but the involvement and the support that you've given to the football in Tanzania is something that cannot go unnoticed. And I want to encourage you and your team to continue investing in football, because football without money cannot flourish. So with those few words, I would like to give back to Hassan and say welcome to the players. Thank you for showing your face. The sponsor was saying Mayele, anasema kuna mtu mmoja hapa Tanzania, watu wote wamemjua, watoto, waziri, watu wa, from villages wamemjua, ni mtu mmoja tu. Mimi sijui ni nani mimi. Wewe wamjua? Asante sana kwa kuwepo wako sana. Thank you very much.
Asante. Sasa naomba nipangue kidogo hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais na mwanasheria kule, mtupishe kidogo. Naomba wachezaji mje hapa mbele na naomba meza kuu, kwa maana ya Rais wa Yanga pamoja na mwenyekiti wa bodi msimame. Na naomba nipate ile cheki yetu ije hapa kwa ajili ya kukabidhiwa. Pita pita huko. Naomba mje mpandishe. Rais anapokea cheki na wachezaji wanakuwa hapo kama mashuhuda wa kukabidhiwa cheki hiyo.
Naomba tupate picha nzuri.
Can you smile, President?
Safi sana. Inshallah tunashukuru sana.
Asanteni sana,
Asante sana, asante sana.
asanteni sana. Sasa hii cheki ni miongoni mwa zile cheki ambazo zina machua haraka zaidi, sio cheki ambalo unakabidhiwa alafu linakaa miaka 3 na haijasoma. Kwa hiyo hapa tunapozungumza, baada ya muda tukipiga simu ofisini kule, ndo raha ya SportPesa. Hata kwa wale wanaobeti wanajua ukishinda mpunga ni hapo hapo. Kwa hata sisi hapa hivi tushashika hilo bango hapa hizi, baada ya dakika 10 tukipiga, mkurugenzi wa fedha yupo hapa. Tukiingia kwenye mifumo yake tu hapo mambo yanasoma. Sio kama zile unakabidhiwa alafu hamna kitu, bado unavuta pumzi. Hapana.